Benki ya Equity kwa kushirikiana na kampuni ya kiteknolojia ya Nala wamesaini mkataba wa utumiaji fedha kimataifa utakaowasaidia Watanzania wanaoishi nje ya nchi kutuma fedha kwa urahisi hapa nchini. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo Disemba 14 mwaka 2021 katika ofisi ya benki ya Equity, mkurugenzi wa benki hiyo Roberty Kiboti amesema kupitia kampuni ya Nala pamoja na benki yao watarahisisha wanadiaspora kuwatumia ndugu zao fedha bila makato.
Tuko na wateja wengi diaspora community katika nchi mbalimbali, na zile product tuko nazo za diaspora ni mingi, na tumeona kwamba ni vyema tufanye kazi na like-minded institutions kama Nala, ndio tuone vile tunaweza wasaidia wale wateja kutuma ile hela wafanye saving, na pia wakitaka kukopa wanaweza kopa na walipe zile loans zenye tunapatia.
Kiboti pia ameongeza kuwa kupitia huduma hiyo serikali itapata fursa ya kupata mapato na kuzidisha kuchochea kukua kwa uchumi wa nchi. Kadhalika, Kiboti amesema kupitia makubaliano hayo wateja wa Nala wataweza kutuma fedha kupitia simu za mkononi na kuingia moja kwa moja katika akaunti ya benki ya Equity. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Nala Benjamin Fernandez ameishukuru benki ya Equity pamoja na Benki Kuu ya Tanzania BOT kwa kukubali huduma hiyo kutumika hapa nchini. Aidha, amesema kampuni yao inaendelea kutanua wigo ambapo hadi kufikia mwakani wataingia katika nchi ya Marekani ili wawafikie Watanzania wanaoishi huko.
Na mafanikio yetu kwenye kampuni hii ya Nala inasaidia vijana wengine waangalie sekta ya teknolojia na pia isaidie serikali kutambua umuhimu wa teknolojia kwenye nchi yetu, kwa sababu sisi vijana wengi sana, na pia sio vijana tu, lakini Watanzania ambao wanaishi kule Uingereza sasa hivi wanatuma hela nyumbani, na ili kuangalia jinsi ya kuwekeza hapa Tanzania, sisi tunataka kupunguza gharama. Kwa hiyo sisi kutoka kampuni zote ni gharama chini kuliko zote.
Mimi ni Adam Hussein, endelea kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu ya Concept Online TV.